Tomato nala sameynaya tomato.
Wewe angalia tomato. Ndio hii. Asante. Ndio hii tomato. Tunaweka kitu kadogo pekee kanaka kama unga ngano. Na haka katatengeneza kibuyu mzima ya 5 liters haka peke yake. Hebu angalia, tukoroge tu namna hii. Imeleta rangi ya tomato tayari.
Tomatoes unoo sameynaya tomato.
Haya, watu wazima take serious na uangalie hapa watu wazima. Tukoroge tu namna hii watu wazima, tuone kama itakuwa tomato. Haya, hii kama haitakuwa tomato original, munielezeni niondoe ujinga hapa. Na ukitaka tuweke mpaka chipo sasa tutaweka. Haya, ile pombe mnakunywanga, halafu mnasema jamaa anataka pesa ya unga. Wewe unafikiri mimi nataka pesa ya unga? Hii kitu inakaa kama marenge wazee, kama ni pesa nataka, naweza kuwatengenezea vitu mingi sana hapa, paka yogurt, paka afya zote wananchi, si ndio hii tomato? Hii imekuwa tomato tayari sasa, imekuwa mzito tayari sasa. Ndio ile tomato ambayo mnakulanga. Hii ndio mnawekea kwa chipo. Ndio hii tomato yenyu sasa. Goja, haijakuwa mzito. Bado inazidi kuwa mzito, subiri kidogo uangalie. Haya, tukoroge bado uone kama itazidi kuwa mzito wananchi. Ndio hii tomato sasa. Hii ndio mnawekea kwa chipo. Angalia, ujue kabisa mili yetu imeoza. Angalia. Ndio hii. Angalia bado. Angalia ile tomato wananchi. Sasa hebu niambie wewe. Sasa hebu niambie wananchi, hizi vitu tunadanganywa ni vitu tunatumia. Soda kama hii, hebu leta soda kidogo madam. Hii ambayo mnakunywa hii soda ya Fanta, maji ya mineral water. Na kama unataka kuamini maji, si uone dakika moja. Angalia, nilikuwa nimesema nitaiosha. Angalia ni hapo watu wazima. Soda niifungue dakika moja, angalia. Usikie ikiniita siri. Usikie imeniita siri. Hebu tumwage kidogo hivi. Tubakishe nusu. Sasa unakasirika wewe ndio umenunua. Unauma mpaka na pesa yangu na nimetoa kwa mfuko tafadhali. Si wewe ununue yako tafadhali. Wewe unafikiria mimi mjinga naweza kukupea hii soda nikisema ni mbaya alafu ukunywe wazee? Unafikiri tunapenda mgonjeke tafadhali? Lakini kwa sababu Wakenya ni wale wale, wale wanaambia usikojoe hapa, ndio unapata nakojoa. Hakuna njia hapa ndio unapata napita. Wananchi bwana, Wakenya bwana, tusikizane mambo mengine tafadhali. Hebu nyamazeni na sina ubaya na nyinyi. Shika soda. We, ni gani ambayo tumenunua original? Ni hii ndio tumetengeneza. Hebu tuchukue hii na hii tuweke hapo chini kidogo kwanza, isiwachanganye. Haya, hii ndio original. Tuiwekelee hapo. Haya, songa nyuma kidogo. Kidogo tu tafadhali, kwa hiyo gari kidogo, dakika moja. Dakika moja tu, nyamaza. Haya, tuchukue hii dawa. 1 minute. Angalia hapa. Angalieni hapa.
Dadkaasoo dhan way daawanayaan siduu wax u sameynayo.
Haya, nichukue hiyo dawa. Angalieni hiyo dawa. Hiyo dawa inatafuta ndani ya chemist. Inauzwa tafadhali. Leta hii soda. Hiyo soda, hiyo dawa ndio itaosha hizi masoda. Na sisemi watu wasikunywe soda, hapana. Kunyweni soda kwa sababu mkikataa kukunywa soda hamutagonjeka. Na mnajua mkikataa kugonjeka, sisi madaktari hatutapata pesa ya kukulanga nyama. Hata hii gari yangu haitapata mafuta. Kwa nafikiri na kibarua gani nipate pesa ya mafuta tafadhali? Mwenye masanduku ya maiti, akiona mtu amekufa hapa sasa amegongwa na gari amekufa hapo, unafikiri mtu anatengeneza masanduku ya maiti pale atalia? Si anafurahia kwa sababu anajua utaenda kununua tena sanduku pale, tafadhali huyo mtu apate pesa ya kula nyama kwake nyumbani. Sio mlisema watu wakufange wazee bwana, sio mlisema watu wagojekange. Hii gari yangu ikiharibika makanika wanafurahia bwana. So wazee nikwambia wazi, kazi ikiharibika mahali unafurahia kwa sababu utafanya kazi vizuri. Angalia hapa sasa Wakenya, angalia, ndio hii soda. Sasa mnanibeba vibaya lakini nawasaidia, lakini sitaki, sina ubaya nyinyi wa Kenya. Najua sisi ni wale wale tu wa Kenya. Soda ambayo mnakunywa ndio hii. Nani ameshawahi kunywa soda kama hii kireti mzima? Asubuhi akaenda kukojoa mkojo ikatoka ikiwa na hii rangi. Hii rangi unafikiria na akili yako ilienda wapi? Wewe ambao unakunywanga pombe ya Guinness, unakunywa afya. Ukikunywa hiyo pombe, umalize kireti mzima, asubuhi ama wakati unaenda kukojoa, unakojoa ile mkojo tafadhali. Shika hapo uangalie ile kitu mnakunywa. Hata habari inaniita siri. Ndio hii. Haya sasa maisha mwenye yako na haja na maisha yake sasa angalia vile utaenda kufanya. Hii mimi nimekunywa, wewe umekunywa, Ule mwingine amekunywa, sasa utasaidika na nini ili niokoe maisha yako? Sababu ya ile vitu isitengeneze kaza ya damu, ile majuisi mnatumia, ile vitu mnaenda kununua pale kwa soko. Mama ukienda pale kwa soko upate mama anauza sukuma. Sukuma moja imedunga dungwa na wadudu, unaiangalia kama maiti. Ile ambayo inametameta ndio unakimbia kununua. Hiyo sukuma ndiposa imetamete, mdudu akatae kukula, mkulima amespray ile dawa kalikali ya kampuni ya Oso Chemical, naye kampuni ya Twiga Chemical wakiona dawa zao haziendi haraka, wanabadilisha jina ya dawa, wanaweka dawa kali sana kabisa. Mdudu akijaribu akula ile sukuma, unamkuta hapo amekufa. Na hiyo ndio inakufurahisha tafadhali. Ile ambayo imedunga dungwa na wadudu, mdudu anakuambia mama Muthoni, kula hii sukuma haina dawa, na ukishiba lala chini ya ile sukuma na uwezi kufa tafadhali. Wakenya wenzangu, nani atawasaidia mwingine? Ya mwisho ndio hii. Tufungue ile dawa sasa, toto ndio nyumbani. Nitawachapa sasa. Enda nyumbani, songa nyuma tafadhali, songa nyuma tafadhali. Songa nyuma. Wewe toto. Tokeni tafadhali mwende nyumbani. Wewe kaa, wewe. Na mnyamaze. Haya, watu wazima angalia sasa hapa. Wewe. Mnaona dawa ambayo nimeshika namna hii? Hii dawa isiri mzima tangu Mungu alipoumba dunia sijawahi kuileta hapa. Na hii dawa kwa sababu nimeileta leo hapa, sijakuja kwa biashara. Naomba uende kwenye chemist zile ziko hapa kwenyu, zile kubwa kubwa, uende ununue hii dawa na usidanganywe na mtu wa chemist. Akuambie, umwambie akuuzie dawa ambayo iko na picha ya mwenyewe, na mwenyewe sio mwingine, ni mimi. Hiyo dawa ukiangalia imepigwa picha yangu vizuri sana kabisa. Sababu hiyo dawa haina ukora wowote tafadhali. Mwenye amesumbuka na malaria, typhoid, allergy, mara kwa mara kuumangwa na mgongo inauma ni kama mama anaenda kupata mtoto. Kuna mwingine anajikuna kila mara, inua matako juu kujikunakuna kwa matako. Kimwangalia mwili wake ni kama roli za majeshi. Mwingine anaguruma tumbo ni kama ako na radi kwa mwili. Mwingine anaenda kinyambanyamba kwa barabara ovyo ovyo sababu ya gazi kwa tumbo tafadhali. Mwingine anaumwa na kichwa kila wakati. Wale wengine wa mama, hii shida za kujikuna sana njia zenu za private parts na kutoa uchafu sio wa kawaida. Mama ananugunika kila wakati, shida za answers. Bana sumbuka, usiharibu pesa mama. Mzee, pesa iko na shida kupatikana. Enda osha damu yako na hii dawa. Angalia kazi hapa inafanya. Dawa nifungue namna hii. Watu wazima angalia. Hiyo dawa haina ukora. Nikate simu, ndio simu imekatika hapo. Ukiinamisha ndio simu yake ndio imekatika. Dawa ukiinamiza haiwezi mwagika tone hata moja. Tufungue kifuniko ya ndani muone dawa original ya kuosha damu. Dawa ya kudetox damu yako. Mwenye amesumbuka na malaria, typhoid, allergy, kumangwa na mgongo. Mara kwa mara unasikia kiungulio ndani ya mwili wako. Wale ambao wako na shida za roho libido wanaume, enda osha damu yako namna hii. Angalia soda hii ukikunywa inaingia wewe. Soda hii ukikunywa inaingia ndani ya damu. Ukikunywa soda hii dawa hii itaingia ndani ya damu. Zote zikipatana, hiyo dawa iko na uwezo na nguvu zaidi ya kupiga zile kemikali zote. Hii ni soda ya Coke. Wenye wako na gari zinatumianga betri. Kichwa ya betri ya hii gari ikiwa na acid, tunamalizanga acid na ile soda ya Coke. Na ile acid yenyewe ikimwagikia nguo kama hii, inararua nguo kabisa, inaisha. Sasa hebu niambie, soda yenyewe inamaliza acid nguvu na ile acid inamalizanga nguo. Hebu niambie sasa, kati ya soda na acid ni gani iko na nguvu tafadhali? Na hii ndio unakunywa. Hii ndio iko na chemical mbaya zaidi hata kushinda acid. Shika uone, ndio hii. Watu wazima angalia. Wewe toto, wewe. Nyamazeni watoto tafadhali. Ndio hii soda, angalia. Ndio hii, angalia ile soda wewe. Sasa mnapiga kelele kitu gani watoto tafadhali? Angalia ile soda. Ndio ile soda. Angalia kazi ya kemikali. Hivyo ndivyo dawa ile itaenda kuosha damu yako. Na sisiambie watu wasikunywe soda, hapana. Mkunywe soda wazee, mtumie majuice, lakini kumbuka ya kwamba damu yako udetox namna hii tafadhali. Ukiosha damu yako namna ile, mashida ambayo inakusumbua ndani ya mwili wako haitakusumbua tena tafadhali. Watu wazima angalia pale. Tuwekelee soda hapo juu.
Haya, soda ya Fanta naye muangalie bei itaoshwa tafadhali. Na hii dawa mtu akitaka, wewe mwenye anataka hii dawa, watoto nyamazeni.
Daawadaas wuxuu leeyahay ku dhaqa ku dhaqa ku dhaqa calooshiina iyo wixiina gudaha.
Mwenye anataka hii dawa, ukitaka hii dawa ingia ndani ya chemist. Imeandikwa mpaka bei yake hapa. Hiyo kachupa kamoja haitokangi pesa mingi, pesa kidogo sana. Sidhani kama kuna mtu azinunua hii dawa tafadhali. Pengine mwenye yako ana haja ya kukufa tafadhali.
Wuxuu leeyahay daawadan
Mwenye yako ana haja ya kukufa tena akufe tafadhali na tafadhali. Dawa hii kachupa kamoja tunauzanga pesa ngapi? Shilingi 750. Hiyo chupa moja ni 750.
700
Lakini kwa sababu niko hapa kwa ofa siku ya leo peke yake, ukija kwa ofisi utauziwa 750. Hapa mahali niko na mahali nimesimama, mwenye angetaka hii dawa sitakuuzia 750 na sitakuuzia shilingi 700 na hata sitakuuzia shilingi 500 na hata shilingi 400 sitakuuzia, na sio wote. Nitauza hii dawa peke yake, hii dawa katuleka moja peke yake, na hii kadawa katuleka moja ikiisha usikujie dawa tafadhali. Ana pesa ngapi daktari? Haya, mwenye anataka hii dawa tafadhali, ndio hii hapa, ndio hizi dawa. Wewe, ndio hizi dawa. Mwenye anataka dawa atakujia hapa. Na hizi dawa kibahati mbaya zikiisha, mko wengi sana. Toto ondokeni tafadhali, mle nyumbani mkanyonye. Nenda nyumbani mkae kando kidogo tafadhali.
Wuxuu leeyahay daawadan gata, daawadanaa fiican.
We, hii dawa unajua nauza pesa ngapi? Mimi sitaki 750. Na sitaki hata shilingi 700, hata shilingi 500 sitaki. Lakini kabla ya kutangaza bei, tuoshe kwanza hii soda. Tuoshe ile soda kwanza ya Fanta ndio hii.
Faantada ku dhex ridayaa, waa isbedelaysaa. Daawadan gatuu leeyahay.
Mko na macho lakini hamuoni. Angalia ile soda.
Soodhadii waa isbedeshay.
Ah, wewe angalia na macho. Sio ni mtu mzima tafadhali. Angalia wewe na macho yako tafadhali. Hii soda gani tafadhali? Halafu naambia mwende mnunue dawa za kuosha damu, dawa original. Wachani kudanganya kwa barabara soda ya dawa ya kuosha damu. Hii ndio dawa original ya kuosha damu na ndio imepigwa mpaka picha yangu. Hii dawa ukitumia kidogo ikuletee shida, uende police station kwa chief, kwa mzee wa kijiji unistaki na unistaki ukitumia picha yangu ndio hii tafadhali. Mwenye angetaka hii dawa akujie dawa hapa. Na pesa ngapi? Nimesema hata shilingi 400 sitaki, dawa ni zangu. Kama unataka dawa utakuja hapa na miguu yako, sitakuletea mahali huko. Na ukinunua dawa urudi mahali ulikuwa, nitangaze vile inatumika na sheria za dawa. Mimi nilisema hata shilingi 400 sitaki, hata 300 sitaki. Rudisha mkono na uangalie kiasi ya hiyo dawa. Unipatie shilingi ingine na ingine ambayo ni jasho yako, uniletee hapa shilingi zako mia ngapi? Shilingi 200 peke yake. Mwenye yako na shilingi 200 akuja paka hapa nimpatie dawa kwa roho. Ah, sorry. Hapana, wewe hapana. Wachana 200 tafadhali. Tuone shilingi 100 kwa leo. Mwenye yako na shilingi 100 akuja paka hapa nikupatie dawa. Halafu nitangaze vile inaenda kutumika tafadhali. Haya, toto kaa kando kidogo tafadhali. Kama kwa shilingi 100 kuja hapa. Mwenye yako na shilingi 100 tuharakishe kidogo sababu masaa tafadhali. Enda nyumbani toto, sibona nyumbani toto, muondoke hapa.